Kilindoni, kiwanja cha Mkunguni. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu 2023 inasema jamii iongoze kutokomeza ukimwi. Kauli mbiu hii inasisitiza kuimarisha ushirikishwaji wa jamii kupitia asasi za kiraia katika kuongoza mwitikio wa ukimwi kwa kuhakikisha huduma za VVU na ukimwi zinayafikia makundi mbalimbali kwenye jamii. Ndugu mgeni rasmi, ili kupambana na kuendana na malengo ya muda mfupi ya mkakati wa kutokomeza maambukizi ya VVU na kuhakikisha kuwa asilimia 95 ya idadi ya watu wanajua hali zao za kiafya, vile vile asilimia 95 ya walioambukizwa VVU wawe wameanza dawa za kufubaza virusi vya ukimwi na asilimia 95 ya tatu wanaotumia dawa ya virusi viwe vimeshafubazwa ifikapo 2025. Ndugu mgeni rasmi, tunayo furaha kukufahamisha wewe pamoja na wananchi wa Mafia kuwa Tanzania kwa ujumla imefikia lengo lililotajwa hapo juu la kupima watu asilimia 95 na kupita, kwani tuko asilimia 98 kwa mwaka huu wa 2023. Kwa mantiki hiyo, ili tuendelee kupata mafanikio makubwa ya kupambana na maambukizi mapya, tunawahimiza wanamafia kuendelea kujitokeza kupima VVU, kufahamu hali zetu za kiafya na kuchukua hatua sahihi za kuanza dawa za kufubaza virusi vya ukimwi pindi tugunduapo tuna maambukizi. Ndugu mgeni rasmi, mwingiliano mkubwa wa wageni kutoka nje ya kisiwa cha Mafia ni tatizo jingine linaloleta hatari ya maambukizi kuongezeka. Wageni hawa ni pamoja na wafanyakazi katika ujenzi wa barabara, wafanyakazi katika baa na wafanyabiashara wanaokuja kufanya biashara mbalimbali za uvuvi na kadhalika. Ndugu mgeni rasmi, tunayo furaha kukuambia kuwa serikali yetu pendwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeleta kipimo kipya cha kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi kijulikanacho kama Jipime. Kipimo hiki ni bure, hakiuzwi, ambapo kinamrahisishia mtu kujipima mwenyewe baada ya kupata maelezo kutoka kwa wataalamu wa afya. Lengo kuu la kipimo hiki ni kufanikisha kufikia lengo la kila Mtanzania kujipima na kujua hali yake ya kiafya kisha kuchukua hatua kwa matokeo atakayoyapata. Ndugu mgeni rasmi, hali ya maambukizi katika wilaya yetu ya Mafia imefikia asilimia 1.9 kipindi cha kuanzia Januari hadi Novemba 2023 kutoka asilimia 1.7 ya mwaka 2022 ambapo maambukizi kimkoa yapo asilimia 5.5. Ndugu mgeni rasmi, hali ya maambukizi katika kata zetu yanaonekana yako juu zaidi katika kata ya Kirongwe. Hii ni kutokana na takwimu za upimaji za kuanzia Januari hadi Novemba mwaka huu wa 2023. Ndugu mgeni rasmi, matokeo haya yapo katika jedwali lifuatalo ambalo linaonyesha kata ya Kirongwe walipimwa watu 463 wanaume na wanawake 573, jumla yao 1036. Lakini matokeo ya vipimo yalionyesha kwamba wanaume 13 wana vipimo chanya na wanawake 20 pia wana vipimo chanya, jumla yao 33 sawa na asilimia 3.2. Kilindoni Walipima watu 863 na wanaume na wanawake 1317, jumla yao 2180. Na vipimo chanya watu 20 walipimwa, wanaume 20 walikutwa na vipimo chanya na wanawake 37 pia walikutwa na walipata matokeo chanya. Jumla yao ni 57 sawa na asilimia 2.6. Miburani walipima wanaume 169 na wanawake 254, jumla yao 423. Matokeo chanya wanaume wawili walipata matokeo chanya, wanawake watatu pia walipata matokeo chanya na jumla yao ni watu watano sawa na asilimia 1.2. Kiegeani wanaume 195 walipima na wanawake 270 walipima, jumla yao 465, na waliopata mwanaume mmoja alipata matokeo chanya na wanawake wanne walipata matokeo chanya sawa, jumla yao watano sawa na asilimia 1.1. Kata ya Baleni wanaume 199 walipima na wanawake 298, jumla yao 497, na matokeo chanya mwanaume mmoja alipata matokeo chanya na wanawake wanne, jumla yao watano sawa na asilimia 1.0. Ndagoni watu 169 walipima, wanaume 169 na wanawake 206, jumla yao 375. Matokeo kwa wanaume ni 0, kwa wanawake matokeo chanya ni watatu, jumla yao tatu sawa na asilimia 0.8. Jibondo walipima wanaume 208, wanawake 264, jumla 472. Matokeo kwa wanaume ni 0, kwa wanawake matokeo chanya ni 1 sawa na jumla moja na jumla sawa na asilimia 0.2. Na kata ya Kanga wanaume 112 walipima na wanawake 81 walipima, jumla yao 193. Matokeo ni 0 0 sawa na asilimia 0.
Walioenda kupima Tanga walienda.
Kwa hiyo jumla ya matokeo yote ni asilimia kwa asilimia ni asilimia 1.9. Ndugu mgeni rasmi, mwisho tuungane pamoja kutekeleza kauli mbiu ya mwaka 2023 isemayo jamii iongoze kutokomeza virusi vya ukimwi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu bariki Mafia, Mungu wabariki WAVIU wote. Asanteni kwa kunisikiliza.